Sasa ngoja nikwambie swala moja. Kama kusema mimi namchukia yule bwana ni uongo. Yule bwana kama kumchukia mimi ningemchukia zamani sana. Kwa sababu kuna siku humu ndani humu kachukua nguo ya ndani kaifua kaenda kuanika kwenye jiko la Mchina. Sasa mtu yuko sawa huyo?
Mchina mwenyewe alimind au alikulalamikia?
Jiko bwana wewe, jiko.
Ah, si ndio jiko la Mchina? Ndio mwenyewe sasa mwenye jiko lake.
Ajui jiko lake wewe. Ajui.
Ah, hajakwambia chochote.
Nikionana naye nitamweka sawa.
Kwa hiyo nikamtimue.
Haya, wewe nenda kamtimue.
Ni kazi chafu lakini kila mtu lazima aifanye.
Yes, ukiwa umemkatisha na wewe itakuwa sawa, itakuwa kidogo amefaidika kidogo, lakini amepata hasara zaidi.
Ah, lakini hata hivyo si mwasherati.
Baraba.
Naenda namtimua, akishaondoka nafunga mlango wangu na kufuli la chuma na kuja kulala na wewe.
Ah, la kulala huku nishaliepuka sasa, sikule kutakuwa kupo tupu.
Ah, kumbe kule kutakuwa empty. Talala kwangu.
Mimi si ndo nimeepusha hilo.
Ah. Haya.
Haya bwana. Ah, bwana, nimeepusha vitu vikubwa sana huyu bwana huyu. Kaja na kanzu, unajua kirahisi rahisi tu. Alafu zamani kishule shule tulikuwa tunajuaga mtu akivaa miwani unamuona kasoma, kumbe ana ubovu wa macho. Ah, bwana.
Oe wewe, toka. Toka. Ondoka.
Acha utani bwana wewe.
Oe wewe, mimi sifanyi masiara ujue. Mimi niko serious. Naomba uondoke.
Huyu bwana huyu. Huyu acha mambo yako. Huyu demu huyu. Yaani toka muda ule, ngoja tu nikwambie ukweli, huyu mwanaume mwenzangu. Huyu demu mimi nilikuwa sijamtongoza wala nini. Saizi ndo nimemtongoza, muda wote tulikuwa tunatongozana tongozana, ndo kakubali saizi, kanambia nikaoge na yeye akaoge. Hivyo hapo ndo nipo katika maandalizi naenda kujiandaa.
Oya wewe, ondoka bwana. Mimi sitaki kushiriki katika hizo dhambi zako. Kumbe wewe, yani mtu akikuona muonekano wako na mambo yako unafanya vitu viwili tofauti, unaonekana kama mtu, kumbe kiatu. Ninachokuomba, chukua vilago vyako, mchukue demu wako, ondokeni, niachieni geto langu. Sio kila dhambi lazima nishiriki, kuna dhambi za kuziepuka bwana. Hii sipo tayari. Ondoka.
Wewe mbona kama upo serious wewe?
Siko serious, niko nyumbani kwangu hapa, naomba uondoke.
Sikia bwana, acha usiwe hivyo ndani tu.
Wewe usiniletee mambo hayo wewe. Hapa unaondoka.
Unanifukuza?
Ndio.
Unanifukuza hapa?
Ndio.
Mbona vitu vya kawaida tu hivi? Alafu sikiliza, sio wewe tu. Hili ni tatizo kwa marafiki wanaoishi Dar es Salaam. Mkija vijijini tunanyenyekea kinoma yani. Tutawatafutia mademu, tutabebea madafu, tutachukua vyakula vyetu, tutawapa mrudi navyo mjini. Na kauli yenu ya mwisho mnasema oya, ukifika tu da nitafute rafiki yangu, usije da bila kunitafuta. Mtu akija da akikutafuta unaanza kumwambia niko busy, mara umwambie nimetingwa na kazi. Mna roho mbaya sana nyie.
Ah, hiyo nje ya boksi, hiyo nje ya boksi. Wewe fanya uondoke bwana.
Eti nje ya boksi. Baridi mimi naondoka, alafu usinitishe kama hivyo wewe. Unijui sikujui. Na kuchenjia sasa hivi.
Huwezi kunichenjia.
Wewe nitakupiga sasa hivi, unijui sikujui. Hujui wapi mimi kitovu changu kilipozikwa. Nabadilika, yani sina muda mrefu. Nabadilika na kupiga ngumi zile za Ipimani, natekenya kati, natekenya katika utosi, na kupiga na kutoboa miwani.
Huwezi kunichenjia. Hiyo mchenjie kwangu.
Wewe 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 nitakuumiza mimi.
Wewe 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 wewe. Utajua kama hujui, ujue. Utajua kama hujui.
Wewe
Utajua sasa hivi kama hujui.
nitakupiga sasa hivi.
Jaribu. Na kupiga ngumi 80 sehemu moja ile ile.
Wewe.
Wewe. Wewe.
Uliza kijijini.
Uliza kwa yule rafiki yako yule.
Uliza kijijini nani anaofungaga ngoma?
Mimi sio uulize kijijini, umuulize yule yule rafiki yako ana rekodi zangu yule. Yule yule mmoja.
Angalia sura hii.
Ondoka.
Baridi.
Fanya uondoke, bila hivyo nakudhalilisha. Ufanye uondoke. Jinga mtu unachezea chezea mabinti za watu na waharibu haribu, afu ulivyokuwa pungwani. Oe oe. Ondoka basi, mbona unachelewa mwanangu? Kolie. Huyu jamani vi? Wewe mbona unaleta maigizo mwanangu? Mimi sitaki maigizo, usio muda drama rafiki yangu. Wewe ushawahi kudondokeaga kisogo eh? Wewe fanya uondoke, mbona unanizingua mwanangu? Wewe muda ndo huu, nishakwambia ondoka, niachie geto langu. Mimi sitaki kukuona tena bwana.
Amekufa.
Kolie. Sikia mwanangu. Yaani huyu kafa kweli, kafia geto huyo. Fanyaje? Alafu kuna ule msemo wa wahenga ule unasema siku unayotembea bila nguo ndio siku unayokutana na wakwe. Ndio kilichotokea leo. Kwa sababu nimejaribu kucheki na watu wangu wa usafiri wote mwanangu, ngoma zinakula besela zinarudi uwanjani. Nimempigia yule pale mtu wangu wa bajaji yule yuko mbali sana, Kimanzichana huko. Kimanzichana mwanangu hadi aje kufika huku sio leo. Haya, nimempigia yule pale mtu wa bodaboda, yule mtu wa bodaboda leo anaendesha, aendeshi chombo, anaendesha mwendo wa chooni, tumbo linamuuma. Ana hara yani. Umeona? Haya, nimempigia mtu wangu wa taxi yule kashanyang'anywa chombo na bosi wake alikuwa apeleki hesabu. Sasa sijui tunafanyaje mwanangu. Wewe una wazo gani?
Mimi hapa ninachokiona, mimi uniruhusu mtoke nikazunguruke kwa mtafute kenta au la nipate teksi kubwa kubwa zile nua nyeusi, si umenielewa? Tukija hapa tunamchukua tunamtia katika kiroba, tunaenda kumsafirisha, tunaenda kumtupa kwanza. Mimi demu mwenyewe simjui wala nini
Kumbe wewe huyu mjui?
huyo, simjui, nimemkuta tu barabarani kajinamia shobo zangu.
Udamu mjui? Sasa wewe mwanangu una akili sawa sawa kweli? Yaani mwanamke kumbe haumjui rafiki yangu, unamuokota okota barabarani, unakuja naye kwenye mageto ya washikaji kama hivyo, huoni kama utasababishia matatizo mpaka wenzako mwanangu? Hata isijela nje nje rafiki yangu umenijumlisha na mimi mwanangu.
Sasa kama hata kama inatokea bahati nzuri tunaenda huko jela tuko wawili kampani. Jela mbaya uende peke yako, lakini mkiwa wawili hivi mmeingia zenu jela, mnaelewana. Sikia kwanza, sio muda wa kulaumiana. Muda uliokuwepo hapa ni kuangalia tuna escape vipi from Sobibo, tunajitoaje katika hili janga, tayari lishakuwa tatizo kubwa.
Hii mwanangu hii sio escape from Sobibo. Hii escape one. Yaani mmoja mmoja. Sikia, sikia. Oya. Umesema umjui au sio? Tunamfunga pipi.
Pipi kwa mfike kule nipitie maduka ya jumla nichukue na pipi.
Sio hivyo, yani kama mtu kafa kufungwa huku na huku ndio tunaita kufunga pipi.
Narudi. Narudi rafiki yangu.
Au sio?
Narudi faster. Kaa hapa hapa asiingie mtu yoyote.
Mimi siingi ndani na natulia hapa hapa.
Hapo hapo.
Oh, fasta basi mwanangu. Msala mkubwa sana huu. Kolie. Vipi mwanangu, mbona kimya mpaka saa hizi?
Jiongeze.
Mjiongeze? Kwani nimepunguziwa wapi?
Sasa usichoelewa mtu kafa huyo. Kesi ya mauaji hiyo. Bado tena unashangaa shangaa. Mimi ndo nishaondoka, sirudi tena hapo. Ukikata simu natoa line, natoa na beti, line naitafuna, beti nalitupa kwenye maji na simu yenyewe kupoteza ushahidi.
Sasa kwa nini uzime? Wewe sikia mwanangu, ili swala tunatakiwa tuje. Kankatia simu boya huyu. Sasa mimi nafanyaje hapa? Mimi nafanyaje hapa? Da. Mama, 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 mama. Hii jela peke yangu hii. Yaani haina hata tofauti na kile kitendawili kile. Aliyeona kuokota, aliyeokota kusogea, aliyechukua kula, aliyeshiba kufanya kazi yoyote.
Oha. Oha. Vipi?
Vipi?
Yaani wewe ninavyokuona kwa haraka haraka ulivyotulia hivi kawaida kabisa, umetulia mwenyewe tu kawaida kabisa kabisa wewe. Unaonekana kabisa hujamtimua bado. Umeshamtimua huko? Umemtimua? Hello.
Yeah.
Hey, wake up. Ushamtimua huyu huku? Wewe, we.
Ah. Kumbe mkweche.
Wewe uko sawa wewe.
Niko sawa.
Ah, basi kama uko sawa mimi nilikuwa napita kidogo nije kupata taarifa umemtimua tayari. Kama umemtimua basi good his name. Mimi nipo kwenye safari zangu.
Usiondoke. Subiri kidogo. Wewe. Kwani mimi si ndo nilikupigia simu? Mimi si ndo nimekuita au umejileta?
Nimeletwa.
Nimefanikiwa kumtimua.
Safi. Safi, good better best. Safi.
Akasema atanipigia simu. Anafuatilia usafiri. Akanipigia simu. Akasema msala wangu.
Ah, kama msala basi safi hivi, safi. Leta tuangalie unafika ukubwa gani hapa.
Sio msala wa kusalia huko.
Upi sasa?
Wewe ukoje wewe? Msala tatizo.
Sasa si ndo niambie, usinifiche fiche mimi, wewe niambie haraka haraka. Yaani vitu vingine kwa urafiki havina siri.
Sikia. Yule demu wake kafa.
We. Yuko.
Yuko humu. Yule kaniambia anaenda kushughulikia swala la usafiri aje atoe maiti. Kafika huko ananipigia simu ananiambia nijiongeze. Yeye atopatikana, anazima simu. Akishazima simu anatoa laini. Akishatoa laini anaitafuna. Akishatafuna anaimeza. Anakunywa na maji, anaenda chooni anatoa haja ndogo. Anapoteza ushahidi wa fingerprint.
Wewe katafuna laini.
Katafuna laini, amepoteza ushahidi wa fingerprint. Maana yake hapo mimi nitaenda jela kuprinti machata.
Na mpaka kala laini alafu anaenda kujisaidia haja ndogo, ina maana hapatikani tena. Hiyo ishakuwa ngumu hiyo.
Na inakuwa sio laini tena, hiyo inakuwa ngumu.
Sasa tunafanyeje? Unajua tayari ushakuwa msala. Mimi nilishakwambia ndugu yangu kuwa vitu hivi, ningekwambia pale mapema pale ungekuja ushamwahi, ushamtoa muda mrefu. Kwa sasa hivi mtu kafa.
Mimi nakiamini sana kichwa chako. Nimekuita kwa ajili unisaidie ushauri, tunafanyaje? Wewe una busara nyingi sana. Alafu wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Unajua rafiki wa kweli unamjua kipindi cha shida.
Ndio. Ila huo ujinga. Umeelewa sio? Unaniponza. Umeelewa? Unaniponza kabisa. Hilo tayari ni swala la kifo. Umeelewa sijui? Kama swala la kifo mimi simo. Simo kabisa. Ushakuwa msala wako huo. Utajua nafanyeje.
Usifanye hivyo kwa sababu utakuwa hujanisaidia sana sana, unazidi kunivuruga akili mimi. Huu ni msala mkubwa, alafu mbaya zaidi sawa kusalia.
Ah wewe.
Nisaidie niepukane na hiki kikombe cha adhabu. Wewe ndo msaada wangu, ndo maana nimekuita hapa.
Hayo mauaji makubwa ya jinai.
Sijaua mimi, kwani hujui kama sijaua mimi?
Ah wewe, mimi naondoka zangu.
Nisaidie bwana.
Kwa taarifa yako, ukinizuia mimi kuto kuondoka, mimi na unene wangu sikufichi. Umeelewa? Ukinibana vizuri mimi pumzi ndo zinaniachia, nitapiga kelele kaficha mwili kwa nguvu kubwa.